Kiswahili is a national language. Can't afford to have it being downplayed. It's a very important language to us as a country.
Ni matamshi haya ya hapo awali ya Baraza la Kitaifa la Mitihani ya kutaka somo la Kiswahili kufanywa somo la hiari kwa wanafunzi wenye matatizo ya mawasiliano. Jambo lililozua malumbano na mijadala mikali kutoka kwa wakereketo na mashabiki sugu wa lugha ya Kiswahili wakitaka uamuzi huu ubatilishwe. Na natija yake ikawa ni kuvunjiliwa mbali kwa hatua hii ambayo ingedidimiza ukuaji wa lugha teule ya Kiswahili.
Tutaendelea kupinga agizo hilo linaloifanya lugha ya Kiswahili kuwa ya hiari.
Na kwa kuwa mvunja nchi ni mwananchi, tulitaka kupambanua, je, wenzetu wa nchi jirani ya Uganda wanakithamini vipi Kiswahili?
Askari wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda.
Na hapa nchini Kenya, wakati wa sherehe za kitaifa, kamanda wa vikosi vya wanajeshi hutoa maagizo yao kwa lugha ya Kiingereza.
I'm ready for your inspection, sir.
Tofauti na wenzetu wa Uganda ambao wamekipokea Kiswahili katika siku za hivi karibuni. Na huku tukipuuza Kiswahili kama Wakenya, wenzetu wa mataifa kigeni wanaithamini lugha hii na kuipa hadhi kuu.
Tangu mwanzo niliposikia Kiswahili nilikipenda kwa sababu ni lugha ambayo hata sijui nikizungumza na watu, yani watu wa nyumbani, mimi nikizungumza Kiswahili wao pia wanasema ile lugha ina kitu tamu.
Misikiti huu ilikuwa katika hali mbaya, hata kulikuwa na popo kila pahali. Kwa hivyo ubalozi wa Ufaransa pamoja na ubalozi wa Morocco na Mbarak kutoka NMK and
Kwa mantiki hii, lugha yoyote ile ni chombo muhimu cha mawasiliano na ni sharti tuienzi lugha yetu teule ya Kiswahili, na atakayeona haya kuzungumza lugha hii akumbuke kuwa mwacha mila ni mtumwa, na fedheha na aibu za kukibeza Kiswahili zimshukie. Ahmed Darwesh, KTN Leo.